Bali tumepata taarifa kwamba kuna baadhi ya wananchi ambao wamekimbizwa hapa hospitali ambao kwa ajili ya matibabu kutokana na kuharisha na kutapika. Hii inatokana na chakula walichokula kwenye msiba huko kijiji cha Mtumba katika jiji letu la Dodoma, kwamba kulikuwa na mtu mmoja Edward Maduka, huyu anakadiriwa kwa miaka 75, ni marehemu kwa sasa. Huyu inasemekana alikula chakula, alikufa kifo cha kawaida, lakini wakati wa jamii inakaa kwa ajili ya msiba wakatengenezewa chakula ambacho kimepelekea baada ya kula sasa wananchi wa kawaida kufikia hali ya kuharisha na kutapika. Tumepita wodi mbalimbali, wodi namba 4, 11, 12 na 7, lakini nimegundua kwamba watoto ambao jumla ya watu ambao wameathirika jumla yao wako jumla 45. Kwa wanawake wako 30, wanaume wako 8 na watoto wako 7. Kwa jumla wako 45. Idadi hii mpaka sasa inaweza, tunachosema mpaka sasa idadi hii imefikia 45, inaweza kaongezeka au ikapungua baada ya hapa, lakini tunavyosema inaweza kaongezeka kwa sababu kuna pia swala la saikolojia na mambo mengine. Sisi kama jeshi la polisi ni kwenda kuangalia mahali ambapo chakula hicho kimeandaliwa, maana tunachoambiwa wamekula maharage, Chinese pamoja na ugali wa mahindi. Sasa huo ugali umeandaliwaje, ma Chinese umeandaliwaje mpaka ikapelekea hali hiyo? Naenda kuchunguza kwa kushirikiana na vyombo vingine au taasisi nyingine. Asanteni sana.
Emmanuel.
Wewe Mariamu, hebu tuambie ilikuwaje mpaka umefika hapa?
Tulikuwa tupo msibani, babu yetu kafariki. Sasa jana usiku tumekula ugali na maharage na nanili na Chinese, sijajua sasa kuna nini humo ndani.
Mpaka ulipofika hapa ilikuwaje?
Tumbo lilikuwa linauma tu asubuhi. Yaani usiku mpaka leo asubuhi mida ya saa 3.
Umeharisha, umetapika?
Nimeharisha, sijatapika.
Kwa majina naitwa Evelina Dickson. Jinsi ilivyokuwa, maana mimi sikuwepo hapo asubuhi, niliporudi ndo nikakuta wamepika chakula, ndo tukaanza kula ugali, maharage na Chinese. Asubuhi ndo tukaanza kuharisha na kutapika.
Yeah, naitwa Edward Maboje, ni diwani wa kata ya Mtumba. Kata iko mashariki mwa jiji. Huko ndiko kumetokea tukio ambalo limetufanya tukusanyike saa hizi hapa. Jumla ya wagonjwa ambao tunawashughulikia hapa wako 37 kama ambavyo DC ameshatoa ufafanuzi. Shortly, mimi naomba tu kuishukuru serikali kwa huduma ambayo imetolewa na madaktari wa hospitali kuu kwa wagonjwa wetu. Huduma hii ni nzuri sana. Mimi nataka nitoe tu pongezi kushukuru serikali na kuwashukuru madaktari, viongozi wangu, mkuu wa wilaya, nilikuwa na meya hapa, niko na msaidizi wa mbunge na niko na katibu tarafa hapa. Kwa hiyo mimi binafsi sitaki kusema mengi sababu ufafanuzi wa kitaalamu DC ameshasema, mimi nisiwe msemaji sana. Lakini kama diwani wa ile kata narudia tena kuishukuru serikali kwa huduma za afya ambazo wametolewa wagonjwa, wamepata wagonjwa hao wa dharura.